Kwa hiyo kesho, kwa hizi wiki mbili ambazo mwalimu amekaa na timu yake na safiri nayo, ameshajua nguo yake ya sikukuu ni ipi. Na ametuambia viongozi, kesho tunakwenda kuivaa nguo yetu ya sikukuu Benjamin Mkapa. Na ndiyo maana tumekuja na slogan inayosema mfumo umekubali. Tumesha test vitu vimeshakubali. Kwa hiyo kesho inshallah tunakwenda kufungulia sabusta zetu. Na ndio maana nina uhakika 100% msipoona mafuriko kesho, pangeni foleni hapo wote. Na wanaonisikia pangeni foleni hapo. Mnaniwamba makofi mmoja mmoja hapo. Umetudanganya, umetudanganya. Mimi sidanganyagi. Sababu najua mpira na naona kesho tunakwenda kucheza mechi kweli. Tunataka tu qualify kwenye hii round inshallah, kwenda round ijayo kikubwa na kibabe. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wa klabu hii Young Africans Sports Club. Nyie ni washabiki wenye nidhamu, ni washabiki bora. Mmepata nafasi ya kipekee. Wenzenu wakiwa majumbani wanaangalia timu zao, nyie mmepata heshima na thamani ya kuruhusiwa kuja uwanjani kuiangalia timu yenu. Utabaki nyumbani ufanane na hawa kina Kapeto mpaka lini? Yaani utabaki nyumbani uwanja haujajaa, wewe uko zako nyumbani, hawa kina Kapeto wapo na wewe upo hapo hapo. Kwa unaikosea sana timu yako. Yaani hii ndio fursa ya kuja kuionyesha Afrika sisi nidhamu yetu ipoje. Na mmesikia wenyewe wana Yanga, mmesikia kila kitu kilichosababisha wenzetu nidhamu iwe mbovu na wafungiwe ni vurugu viwanjani. Hakuna miujiza. Sisi tunayo nidhamu hiyo na kesho tuiendeleze hiyo nidhamu. Kila mmoja awe balozi wa amani kwa mwenzake. Jamani, hii burudani wenzetu wanaitamani kuiona Benjamin Mkapa. Tushangilie, twende pale na ngoma zetu na tarumbeta zetu, vuvuzela zetu, tushangilie kwa raha. Mambo ya kupigana pigana, sijui kuwasha mamoto ni ushamba, achana nao. Mtu anakwambia mbona kule Waarabu wanawashaga moto, wao pia wanapigwaga faini. Ni vile tu wao labda wanajimudu kiuchumi, wakipigwa faini usikii wakilalamika. Lakini hakuna klabu Afrika haipigwi faini inapowasha moto uwanjani, mafataki yale. Hakuna klabu haipigwi faini. Hakuna klabu haipigwi faini inapopigana mashabiki uwanjani. Faini wanapigwa wote. Sisi Tanzania tuna bahati tu hapa, tuna waandishi ambao wao wanaweza kuandika kila kitu. Ndio bahati tuliokuwa nayo, naweza nikasema hivyo. Lakini pia wanafungiwa hao. Sisi tumecheza mechi ya fainali na wale nani wale Usma wale kwao, pigwa faini wale, vurugu walizofanya siku ya fainali. Kwa hiyo sio sifa wala sio tabia nzuri kujivunia kwamba na sisi tunakwenda kuwasha moto, sisi tunakwenda kupiga watu, sio sifa. Na hata ikatokea siku ya kesho mwana Yanga umeingia Benjamin Mkapa, ukaona siti yako pembeni amekuja mtu na jezi tofauti ambayo sio ya Yanga, awe ni Mtanzania asiwe ni Mtanzania, mkaribishe, mwambie keti hapa uenjoy burudani. Naomba nieleweke vizuri, imetokea kesho umefika Benjamin Mkapa na Yanga umepiga uzi wako vizuri pale, umeangalia kushoto, umeangalia kulia, unaona kuna mtu amekuja kavaa jezi tofauti sio ya Yanga. Huyo mtu ni Mtanzania, awe Muangola, awe Mkenya, awe Mburundi, na jezi ya timu yake yoyote ile, usimfukuze. Wewe una shida ya kupata burudani, una kiu ya kuona mpira mzuri, keti chini hapa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu nyingi zinazoendelea, usiache kulike, kucomment na kusubscribe YouTube chaneli yetu HN Digital.